Cheza na Bwana, haleluya.
Tutacheza na Bwana.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi.
Hey, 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 hey. Tunasema tena, tutaketi na Bwana, haleluya.
Tutaketi na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaketi na Bwana.
Hey. Tutaruka na Bwana, haleluya.
Tutaruka na Bwana.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaruka na Bwana.
Haya, kama una kitambaa chako unaweza ukaweka juu namna hii. Kama una kitambaa unamtandio, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Tunakwenda kuruka na Bwana mahali hapa. Tunakwenda kuruka na Bwana mahali hapa. Twende, 1 2 3, come on. Ruka na Bwana. Hey. Ehe, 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 come on. Tutaruka na Bwana, haleluya.
Tutaruka na Bwana.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaruka na Bwana.
Sema tena, tutaruka na Bwana, haleluya.
Tutaruka na Bwana.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaruka na Bwana.
Ruka tena kwa Bwana, ruka. Come on. Ehe, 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 ehe. Hallelujah. 1 2 3, come on. Ehe, ehe. Dance for the Lord, come on now. Dance for the Lord. Dance for the Lord, come on now. Ehe. Yeke, yeke, ah, hey. Leke, leke, le, ah. Salimie jirani yako kwa jina la Yesu. Salimie jirani yako kwa jina la Yesu. Yeke, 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 yeke. Haya, haya, haya. Shuka chini, chini tena. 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 Panda juu, panda juu, panda juu. Salimie jirani yako kwa jina la Yesu. Salimie jirani yako kwa jina la Yesu. Yeke, yeke, ah, hey. Yeke, yeke, haya, haya. Ngoma, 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 ngoma. Ngoma yetu ya kumwinua nani? Ngoma yetu ya kumchezea Bwana. Ngoma yetu ya kumwinua Kyala. Yeke, yeke, ah. Yeke, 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 yeke. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako kwetu. Asante kwa ajili ya jioni ya siku ya leo ambayo watoto wako umetuleta tena hemani mwako, e Bwana, kwa ajili ya kuzitafakari siri za ufalme wako. Nami mtumishi wako umenipa neema na kibali ili niliseme neno lako. Kwa akili zangu kama Hepi siwezi. Nahitaji nguvu yako, nahitaji kibali chako, nahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu wako ukawe upande wangu kunisaidia. Nyamazisha mawazo yangu na akili zangu, lakini wewe Kristo ukaseme kwa watoto wako. Jifunue jioni ya leo kama mkate mahali paliko na njaa. Jifunue kama maji yaliyo hai mahali paliko na kiu. Jifunue kama uzima mahali paliko na ugonjwa. Jifunue kama mamlaka mahali paliko na udhaifu. Achilia nguvu yako e Bwana ikashuke mahali paliko Achilia uweza wako wa kimbingu ukathibitike katikati ya mioyo ya watu. Nami niko tayari kutumika, nitumie kama chombo sawa sawa na utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, kwa sababu uwepo wako utakwenda nasi. Amen. Bwana apewe sifa. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya semina hii ambayo imeandaliwa na idara ya wanawake makanisa yetu ya Kiinjili inajulikana kama CCT, ikiwa ni juma la maombi ya wanawake dunia nzima. Hapa Bunda tumepata neema kubwa sana kwamba badala tu ya kukutana tarehe 3 tukafanya maadhimisho ya maombi, Mungu ametupa kitu cha upendeleo. Mungu ametupa kitu cha ziada kwamba tuketi hapa kuanzia Jumapili, Ijumaa itatukuta ndani, halafu tutahitimisha Jumapili tukiwa tunajifunza maneno ya Mungu kwa namna ile ambayo Roho Mtakatifu anatuongoza kujifunza. Bwana asifiwe. Nami nichukue nafasi hii kukukaribisha katika somo la siku ya leo ambalo Bwana ametupa, lakini wako wenzetu ambao wataendelea kutufuatilia kwa njia ya mitandao. Karibu pia ushirikiane nasi mafundisho haya ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu kwa semina ya neno la Mungu, semina ambayo inabebwa na kichwa kinachosema tambua ahadi za Mungu kwa imani, kutoka katika kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 4 na ule mstari wa 19 hata ule mstari wa 20. Habari ambayo inamuhusu mtumishi wa Mungu Ibrahim, kwamba alipokaa kwenye imani, mazingira hayakubadilisha ahadi ya Mungu. Japo alikuwa mzee wa miaka 100, haikufanya ahadi ya Mungu ya kumfanya kuwa baba wa mataifa mengi ibadilike. Bado ahadi ya Mungu ilisimama na ikatimia kwa majira na wakati wa kimungu. Nasi leo tunaendelea kusimama, kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahitaji imani ili tuweze kuzifikia ahadi ambazo Bwana ameziahidi kwenye maisha yetu. Na wale ambao tulikuwa pamoja jana, utakumbuka nilikufundisha kwa habari ya kuweka imani katika ahadi na matamko ambayo Mungu ameyatamka mwenyewe kupitia neno lake. Na tulimwangalia mtumishi wa Mungu Nehemia wakati akiwa pale Shushani ngomeni uhamishoni, lakini yeye akiwa mnyweshaji wa mfalme, neno linashuka kwake kwamba miji ya kwao na malango ya kwao yameteketezwa kwa moto. Nehemia anavua magunia nguo, anavaa magunia, anakaa kwenye maombi ya kuutafuta uso wa Bwana. Alipoutafuta uso wa Bwana akalia na kuomboleza. Anasema siku iliyofuata akavaa mavazi akiwa ameoga smati, akaingia kazini. Anapoingia kazini, kwa sababu alimkumbusha Mungu wakati anaomba kwamba kumbuka neno lako ulilosema na mtumishi wako Musa, ukisema tukikosa utatutawanya, lakini tukirudi kwako kwa toba utatukusanya. Likumbuke hilo neno ulilosema na mtumishi wako. Alipomkumbusha Mungu namna hii, Mungu akaweka mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli ndani ya Nehemia. Nehemia hakusema kwamba mimi sipo kule. Nehemia kaingiwa mzigo. Anapoenda mbele za mfalme, mfalme anamtazama usoni, anamuuliza mbona una huzuni? Je, wewe ni mgonjwa? Na Nehemia anasema hata hayo majira sikuwa na huzuni. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama hakuwa na huzuni. Kwenye ulimwengu wa roho alibeba mzigo. Nilikwambia hivi, unawezaje kukaa bila kuomba wakati malango ya kwenu ya ndoa yameteketezwa kwa moto?
Maana mabinti wote wa kwenu wanazalia nyumbani, hakuna ndoa. Unawezaje kuwa na amani usibebe mzigo kwa ajili ya mlango huo ulioteketezwa? Unawezaje kuishi kwa furaha kama katikati ya ukoo wa kwenu roho ya magomvi imeshindwa kukoma? Kila siku mnagombana, kadri suruhu zinavyotokea ndivyo ugomvi unavyoongezeka kwa ukubwa. Unawezaje kuwa na amani? Nikakwambia leo ukitafuta wanawake waombolezaji ndani ya kanisa hutawapata. Utapata wanawake wanung'unikaji, utapata wanawake wambea, utapata wanawake wasengenyaji, utapata wanawake wanaobeba mzigo kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya mabinti wanaobebeshwa mimba wakiwa ndani ya kwaya. Utapata wanawake wanaomboleza kwa ajili ya kupambana na migogoro mbalimbali inayoinuka katikati ya ndoa zao, katikati ya kanisa, katikati ya jamii. Leo jamii ukitembea, mauaji yamekuwa kitu cha kawaida, lakini wako wapi wanawake walioitwa kwa ajili ya kuomboleza? Unawezaje kuwa na amani? Huna muda wa kuomba, huna muda wa kumtafuta Bwana, huna muda wa kumwelekezea Bwana uso wako, wakati watu wanachinjwa kama kuku. Unaitoa wapi amani? Na jioni ya leo nataka nikufundishe kichwa hichi ambacho kinasema, ili uweze kuzifikia ahadi lazima ukae juu ya kila kitu kinachokabili ili kukupinga. Haleluya. Ili uweze kuzifikia ahadi kwa njia ya imani, ni lazima, haleluya, ni lazima ujifunze kukaa juu ya kila kitu ambacho kinainuka kukabiliana na wewe ili kukupinga kwa habari ya ile ahadi ambayo Mungu ameiweka juu ya maisha yako. Na hapa ndio penye akili nyingi ya kiroho, kama sio kubwa, ndio penye akili kubwa sana ya walioko rohoni, kwa sababu mara nyingi shetani anapoinua upinzani ili tu mwanadamu asifikie ahadi ya Mungu kwenye maisha yake, tulio wengi tumefeli kwa sababu wengi wetu tulisimama kupigana kimwili. Wengi wetu tulisimama kupigana kimwili. Na shetani ana makusudi. Huwaga anachungulia rohoni. Anaona kabisa jambo la mtu fulani linakaribia kukamilika, halafu ndio anainua upinzani. Anapoinua upinzani, watu wengi wanakosa jicho la tatu la kujua kwamba hii ni roho ya kunipinga ili nisifike kwenye hatima. Kwa unakuta mtu anaanza kupigana kimwili, atatumia kinywa, atatafuta na watu, ataitisha na vikao, atapambana kwa kila njia. Uwe na uhakika, wakati unapambana kimwili, tayari kwenye ulimwengu wa damu na nyama lile jambo linaharibikia pale pale, hutafika kwenye hatima. Anza sasa kutafakari, una vitu vingapi Havikuwahi kufika mwisho? Una vitu vingapi havikuwahi kufika mwisho? Lazima ujifunze kukaa juu ya kila kinachoinuka. Lazima Mungu akupe jicho la tatu la kujua kabisa hii ni roho ya vita, huu ni upinzani umekuja ili nisifikie kwenye jambo fulani. Yeremia sura ile ya kwanza, kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa 4. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Karabosa kamasiki rinda rabasha karabosa ya kuriabosika rikarabashiki. Yes Lord, ndiyo Bwana. Karabasiki riboshika. Ndiyo Bwana. Kuriabosa ya masika. Ndiyo Jehova. Kuriabasa na rabosi. Kuriabosi kiriboshika masaka. Rakasakaraboshi ndiribosa ya masika. Ndiyo Bwana, achilia wingu lako, fungua masikio ya ndani, ruhusu nguvu yako ipite. Niko tayari, niko tayari, nitumie kama chombo. Yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Rika rapaseki karabashi karabaseko. Ni wewe, hakuna kama wewe, unatosha, peke yako ni mfalme. Karabusai. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uweze kuzifikia ahadi, hakikisha unakaa juu ya kila roho inayosimama kukupinga. Mistari ambayo tumeisoma ni wakati Mungu anamsemesha Nehemia kwa habari ya wito na utumishi ambao Mungu ameweka ndani ya Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Nehemia, kabla sijakutunga. Wakati anaanza kuongea naye kwenye ule mstari wa 4, Bwana Yesu asifiwe, anasema kabla sijakuumba na kukuweka kwenye tumbo la mama yako, Bwana Yesu asifiwe, nalikujua. Halafu kabla hujatoka nalikutakasa. Amen. Bwana asifiwe. Mungu lazima aanze kukutengenezea mazingira kwa ajili ya kusudi na ahadi iliyoko juu ya maisha yako kwa ajili yake. Amen. Hawezi tu akakuweka mahali kabla haja kuandalia mazingira ya namna ya kulitumikia hilo kusudi ili ahadi ya Mungu iweze kutimia kwenye maisha yako sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anamwambia kabisa Yeremia kwamba nilishaandaa mazingira, kwa uwe na uhakika ninakujua, sijakuita tu kutokea hewani. Maana hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, mimi nilishakufahamu wewe ni nani. Sio kama niliwahi kutoa ushuhuda huu mahali hapa. Kuna kipindi niliwahi kwenda mahali tukiwa na Peter, tukakutana na binti mmoja. Nataka nikufundishe kwa habari ya Mungu kukufahamu. Tunapoongelea Yeremia leo tunasema na wewe, sio Yeremia tena. Kristo apewe sifa. Kwamba Mungu alikujua, si kwamba umetokea tu hewani. Hapana. Tukakutana na yule binti, alipata changamoto za kiafya akiwa kidato cha pili, hawezi kutembea, ameparalyze. Kristo apewe sifa. Na baba alitangulia kufariki wakati binti hajaanza kuumwa. Baadaye mama akafariki, binti akiwa mzima. Shangazi akabeba jukumu la kulea wale watoto. Wakati analea wale watoto, ndio wakaanza changamoto za kuumwa. Yule binti akapooza. Kwa anti hawezi kusaidia tena mtoto kumrudisha shule, maana hadi chooni anapelekwa, hawezi kufanya chochote. Tulipofika pale, yule mtoto walimbeba wakamleta. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia kwenye maombi, ukalipuka mzimu wa ukoo. Mzimu unasema hivi, kwetu hakuwahi kutokea kiongozi mkubwa, lakini huyu kwenye ulimwengu wa roho Mungu amemchagua atakuwa katibu kwenye wizara fulani. Kwa hiyo basi tulichokifanya, tuliua baba yake, tukaua mama yake, tumempa ugonjwa ili asisome, kwa sababu Tunajua kabisa asiposoma hawezi kutumika kwenye nafasi kubwa ya cheo. Niliwahi kuambia hivi, sikatai magonjwa yapo na yanatibiwa, na ninaheshimu sana madaktari na manesi kwenye kazi yao. Hata mimi nikiumwa naenda kutibiwa, lakini sio kila ugonjwa unaouona wewe kwenye ulimwengu wa damu na nyama ukafikiri ni ugonjwa wa Panado. Yule binti alikuwa hawezi kutembea, tulipoomba akanyanyuka akatembea. Hospitali ametibiwa, hakupata dawa. Tatizo ni nini? Kabla sijakuumba nalikujua kwamba utakuwa kiongozi fulani kwenye idara fulani kubwa, na kuzimu kukajua. Kulipofahamu kukainua roho ya kupinga ili ahadi ya kuwa kiongozi fulani kwenye wizara fulani isitokee, ili uweze kuzifikia ahadi ambazo Mungu aliziweka kwenye maisha yako hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Jifunze kukaa juu ya kila roho inayoinuka kukupinga. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua kwamba wewe utakuwa nabii wa mataifa. Kabla Mungu hajakuumba alikujua kwamba wewe unatakiwa usome ufike mpaka chuo kikuu umalize na digrii 3. Mungu alikujua kwamba utaolewa na fulani, utakuwa na ndoa nzuri. Mungu alikujua kwamba utaishi maisha ya ushindi kwenye dhambi. Mungu alikujua kwamba utakuwa nani. Lakini je, habari ya kukaa juu ya kila roho inayosimama kukupinga kwa habari ya kusudi na ahadi ya kimungu juu ya maisha yako ikoje kwako? Sasa anza kutafakari maisha yako, namna ambavyo umekwamishwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Huyu binti alikwama kabla hajaumbwa. Mungu alishajua huyu atakuwa mkuu kabisa, lakini roho ya kumpinga imesimama mbele yake ikasema, si baba ndo anasomesha, wakaua baba. Si mama ndo atasomesha, wakaua mama. Halafu kwa sababu familia za Kiafrika tunagombaniaga mali wakati baba akifariki, ndugu wakagombania mali zikatawanywa zikaisha. Anti akajitutumua kifua kwamba acha nilee. Kumbuka ulimwengu wa roho umejipanga kupinga. Kwa kila utakakotaka kupenyea lazima ilete upinzani. Alipotaka kupenyea kwa shangazi, wakasema aha, hatuwezi kumdhuru shangazi kwa sababu hatuna shida na shangazi. Walichokifanya wakapiga paralysis kwa binti. Sasa kilichonishangaza zaidi, tuliporudi wakati mwingine tukakutana na kaka yake ambaye wakati tunaombea binti akiwa form 2, kijana alikuwa kidato cha 4. Amemaliza kidato cha 6, cha 5, cha 4 amini. Amefaulu, amepata division 1. Halafu akaugua kama dada yake. Hawezi hata kwenda chooni. Kwa siku ya pili tumerudi tukawakuta wote wawili wako kwa shangazi wamepooza. Maana shangazi naye hakusimama kwenye maombi. Binti tumefungua akapona akasimama. Maombi hayakuendelea, ngoma ikarudi. Kwa hiyo amekaa nao wote wawili wamepooza, hawawezi kutembea, wana ugonjwa unaofanana. Kwa nini? Kabla sija kuumba na alikujua. Kaa ukijua Mungu lazima akuandalie mazingira halisi ya maisha yako kwa sababu ya ahadi aliyoikusudia itokee kwako. Anasema kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, halafu nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Hivyo ulivyo, Mungu anakujua.
Ila kila mmoja ana nafasi yake, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba sisi tu viungo kwenye mwili wa Kristo. Wewe ni jicho, mwingine ni sikio, mwingine ni mkono, mwingine ni pua, mwingine ni mguu, mwingine ni nywele, mwingine ni kinyweleo. Kila mmoja ana zamu yake kwenye mwili wa Kristo. Yeremia anaanza kujitetea kwamba siwezi kusema mimi kwa sababu mimi ni mtoto. Jambo unalopaswa kulijua, ifahamu nafasi yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukijua nafasi yako hutakosea, hutajitetea kama Yeremia kusema kwamba mimi siwezi. Musa wakati anaitwa kwa ajili ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli pale Misri kwa Farao, alijitetea sana. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa namna hii, ukifika kwa Farao, Musa, nitakufanya wewe kuwa kama Mungu mbele ya Farao. Kwa nini? Nitaweka neno langu ndani yako. Wakati unaongea, hutaongea wewe, bali nitaongea mimi, kwa sababu nimekaa ndani yako. Nataka nikufundishe kwamba uko duniani sio kwa bahati mbaya. Uko duniani kwa sababu Mungu ameruhusu mpaka leo uendelee kuwepo. Maana kuna watu ulizaliwa nao siku moja, leo hawapo, wamelala mauti. Kuna watu ulizaliwa nao mwaka mmoja, leo hawapo, wamelala mauti. Wewe bado unaendelea kuishi kwa sababu kuna kazi Bwana ameiweka ndani yako. Kuna ahadi ya kujenga ufalme wa Mungu inayotakiwa itokee kwa sababu yako. Musa anasema nani? Yeremia, siwezi kusema mimi ni mtoto. Umeshajitetea mara ngapi kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na hiyo ndiyo ahadi ya kutimiza ahadi zake kwenye maisha yako. Wakati mwingine Mungu anakuangalia aone unapambana kwa kiasi gani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ili ikusaidie kutimiza ahadi zake kwenye maisha yako. Unampa Mungu nafasi kiasi gani? Unampa Mungu nafasi kiasi gani? Anapojitetea, mstari wa 7, Biblia inasema hivi, haleluya, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma naye, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Natamani ujue kwamba ahadi za Mungu kwenye maisha yako ni haki yako ya msingi kabisa. Bwana asifiwe. Ni haki yako ya msingi wewe kutimiziwa, kwa sababu anakujua. Yeremia anapoanza kujitetea, Biblia inasema neno linamwambia, usiseme mimi siwezi. Nataka leo nikuulize, mara ngapi umeshasema, yani kwa kweli mimi kufanya hivi siwezi kabisa? Bwana apewe sifa. Kuna mtu hana hata biashara yoyote, yupo tu amekaa mahali, ukimuuliza hivi hivi, wewe unafanya kazi gani? Anasema hivi, sina kazi yoyote. Sio huna kazi yoyote, ila bado hujajitambua wewe ni nani. Tunaelewana? Bado hujajitambua wewe ni nani, na Mungu anakujua kama nani. Lakini kwa mtu anayejitambua hawezi sema sina kazi. Okay, unaishije? Bwana asifiwe. Kwamba kuna mtu mwingine ambaye Anafanya kazi halafu anakuletea wewe ndio unakula. Ione hatari iliyopo ya kanisa tulilo nalo. Watu wanazibwa macho ya kuona, wanashindwa kuelewa nafasi ambazo Bwana amewapa na vipaumbele. Nehemia amepewa kibali cha kuwa nabii. Anasema siwezi mimi, siwezi. Mimi. Umeshajitetea mara ngapi kwamba huwezi? Niliwahi kuadapti mtoto, nikampeleka shule sekondari, nikalipa na ada. Kristo apewe sifa. Akasoma kidogo, baadaye anasema dada, mimi siwezi kusoma, mimi siwezi kusoma, mimi siwezi kusoma. Fursa ya kusoma ilishashindikana. Mungu amefungua mlango wa yeye kwenda shule. Kaingia na darasani, kaanza na kusoma, halafu baadaye mimi siwezi kusoma, mimi siwezi kusoma, shule ngumu. Kwa nini? Watu wanapenda vitu vyepesi. Watu hawako tayari kutumia nguvu kutafuta uhalisia wa maisha yao. Wapendwa, duniani hakuna tambalale kwenye kila kitu. Hakuna. Hata siku moja usiseme nitaomba kalabashakandala bobo, Baba ninaomba leo unibariki, halafu umekaa kwenye kochi, Baba unibariki. Zitoke wapi? Hakuna mana inayoweza kushuka leo kwenye kizazi tulicho nacho. Ni muhimu ukaijua nafasi yako na Bwana ameweka nini ndani yako, ili ahadi ambayo Mungu ameikusudia itokee kwako idhihirike waziwazi. Usipojitambua, usimlaumu Mungu, usimlaumu mtu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Yule dogo aliacha shule kabisa. Mpaka hivi ninavyoongea maisha yake ni ya taabu sana. Kwa nini? Watu wengi hawako tayari kutumia nguvu za kimwili kutafuta jambo waone linafanikiwa, kutumia nguvu za kiroho ili Mungu ajifunue kwao sawa sawa. Hawako tayari. Yeremia anasema mi mtoto, mi mtoto, mi mtoto, mi mtoto, mimi, mi mtoto, siwezi, mi mtoto. Umeshajitetea mara ngapi? Unakuta mtu ndoa inafukuta moto huko chini. Ndugu, njoo tuombe. Mimi siwezi kuomba. Yaani kwa kweli mimi mwenzenu, yaani kuomba hamna kabisa. Yaani siwezi. Yesu Kristo apewe sifa. Si kwamba Mungu hakujui. Si kwamba Mungu hajui ahadi aliyoiweka ndani yako, anaijua na yuko tayari kuitimiza. Unachukua hatua gani? Umeshajitetea kwa mangapi? Kaa kwenye maombi, mimi siwezi kuomba. Wakati huo unapita kwenye magomvi nyumbani kwako, unapita kwenye magomvi ofisini kwako, unapita kwenye magomvi kanisani, unapita kwenye magomvi kwenye kwaya. Njoni basi tuombe. Hamna bwana, afadhali tufanye mazoezi kuliko kuomba. Yeremia anajitetea, anasema mimi ni mtoto, siwezi kukaa kwenye unabii ambao umenipa kwa sababu ya nafasi niliyo nayo. Mimi bado mtoto mdogo, sitaweza baba. Biblia inasema Bwana akamwambia hivi, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Kristo apewe sifa. Ufahamu wako Jana nilifundisha kidogo kwa habari ya ufahamu. Unachokijua, kile ambacho ufahamu wako unakifahamu, uwe na uhakika ndiyo matokeo ya maisha yako. Tunaelewana wapendwa? Kwa habari ya maisha yako ya kumjua Mungu inategemea ufahamu wako, unafahamu nini. Kwa habari ya uponyaji wa ndoa za kwenu inategemea ufahamu wako, unajua nini. Kwa habari ya uponyaji wa watoto wa kwenu inategemea ufahamu wako, unaelewa nini. Kwa habari ya uponyaji wa uchumi wa kwako inategemea, maana kila ufahamu unachokijua ndicho utakachokikiri kwenye kinywa chako na ndicho utakachokiishi. Huwezi ukaishi nje ya unachokifahamu hata siku moja. Hata kama tungejitahidi kwa kiwango gani kukushawishi na kukushauri, kama ufahamu wako haujajua sawasawa, uwe na uhakika utakosea. Wewe usishangae kwa nini watu wanazini wakati wapo kanisani. Ndicho ambacho fahamu zao zinakijua. Haleluya. Ufahamu unajua kuzini, ndicho ambacho, yani ufahamu haujui kwa habari ya dhambi, haujui. Kwa usimlaumu mtu, ndio hicho anachokifahamu, kwa lazima atakiishi, lazima atakifanya. Ufahamu wako ukishasema sina kazi, ndiyo yatakuwa maisha yako, maana ndicho ambacho kwenye fahamu unakijua. Mtu kashasema, yani mimi sasa nikimwacha huyu baba nitaishije? Wakati ni mume wa mtu na unajua mke wake wa ndoa yupo, unadhulumu haki za watoto wa mwenzio, na uko kwenye kwaya wakati mwingine unasema nikimwacha nitaishije? Kwa sababu ufahamu wako unajua hicho, huwezi kumwacha. Niliwahi kuhudumia dada mmoja, ni mwajiriwa wa serikali na ana mshahara mzuri, lakini anaishi na mume wa mtu na mke wa ndoa yupo na anaimba kwaya, na wakati mwingine wakifanya mazoezi wanaenda kufanyia nyumbani kwa yule mama wa ndoa, na yule dada yuko kwenye kwaya anaenda kufanyia mazoezi nyumbani kwa mwenzie na kumchokoza, anamchokoza kama Penina. Si unajua siku zote nyumba ndogo ni chokozi. Hata siku moja mke mkubwa hutawahi kukuta amekuwa mchokozi kama wanaokuja nyuma vimada. Wanachukua waume za watu halafu wanajihami kuwa wachokozi. Mpo hapa na wengine mmefanywa vimada wake watatu. Na huko kwenye kwaya, acha uzinzi, utakwenda motoni unaitembea na mume wa mtu na unajua ndicho ambacho akili zako zinajua. Huwezi kuacha kufanya mpaka fahamu zako zitakapogeuzwa. Nikaongea na yule dada, akaniambia, mtumishi, kwa kweli wakati mwingine najisikiaga vibaya sana, lakini hata wakati mwingine huyu baba si kwamba ananipa fedha nyingi, kwa sababu kwanza mimi nina hela na nimeshapambana sana nimzalie angalau mtoto, lakini kila nikibeba mimba zinatoka. Kwa hiyo mpaka saa hizi sina mtoto. Nikamwambia, si unajua kwamba ni mume wa mtu? Najua. Kwa nafikiri sijui. Sasa kwa nini unafanya hivi na unaimba na kwaya? Na mimi sijui kwa nini nafanya. Unamsaidiaje mtu wa namna hii? Nikamwambia, uliwahi kwenda kwa mganga? Ukafanyaje? Kwanza mganga aliniomba milioni 3. Nikakopa kazini.
Yaani mtu yuko tayari kukopa kazini ili akafunge mume wa mtu kwa agano la sadaka. Akapeleka milioni 3 kwa mganga wa kienyeji. Kristo apewe sifa. Kinachofahamika na fahamu zako ndicho utakachokiishi hata kama hukipendi. Yeremia anasema, Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Unatamani kufaulu kwenye kila jambo ambalo unataka litokee kwenye maisha yako, hakuna namna. Umenielewa? Niliposhika Biblia namna hii, umenielewa? Hakuna namna. Huwezi vuka popote nje ya neno. Yaani hii neno ni bonge ya limita. Ukienda kulia neno litakuchapa. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto. Uwaga likishuka mahali lazima liteketeze. Uwaga likishuka mahali tena ni upanga unaokata kuwili, maana una makali kila upande. Unatamani kufaulu, tamani kulitumia neno la Bwana kwamba Mungu umeweka ahadi kwenye maisha yangu, lakini ili niweze kukaa juu ya kila kinachosimama kunipinga, umesema ni lazima niseme neno ambalo wewe utaniamuru. Ukilitumia neno mahali ulipokwama, ukilitumia neno mahali uliposhindwa, ukasema mimi hapa siwezi kutoka, liapply neno la uzima, liapply neno la Yesu. Mwambie Yesu, nalitaka neno lako likae kwenye moyo wangu. Unapoliita neno, uwe na uhakika mahali ulishindwa kuvuka, neno litakuvusha. Mahali ulishindwa kupita, neno litakupitisha. Jifunze kitu kwa taifa la Israeli. Walipofika bahari ya Shamu hawakuona njia. Musa akalitumia neno. Alipolitafuta neno, Mungu anamwambia Musa, umeshika nini mkononi? Musa anasema fimbo. Akamwambia piga maji na maji yatatawanyika. Aka-apply lile neno ambalo Bwana alimsemesha, akapiga maji, njia ikafunguka. Unatamani kushinda popote, mwambie jirani yako neno. Mshike mkono jirani yako, mwambie neno. Watu wengi wamependa bla bla duniani kuliko neno. Kwa nini? Chakula kigumu. Njoo kwenye mafundisho, unajua niko busy. Ubize wenyewe maskini ya Mungu, hata ukimwangalia mtu unamuonea huruma, maana anapambana kufanya biashara ina miaka 5, kila kunapokucha bora ya jana. Ulianza na duka limejaa fulu, sijui unauza chakula, mafuta, nyanya, haya umepanga duka limejaa, baadaye linaanza kupungua kidogo kidogo. Baadaye unakuta mtu amenunua katoni moja ya tomato sauce, halafu amepanga moja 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 moja, halafu ananunua katoni moja ya Blue Band anazitawanya. Ukifika dukani unaona duka kama vile lina vitu, lakini hapa kuna pengo pengo. Analuka hatua 5 anaweka kingine, alafu unajua niko busy dukani, sina muda wa kuja kwenye maombi. Muulize jirani yako, umeelewa? Lakini haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Yesu, mzuri mno. Anataka tutoke tulipokwama, ndio maana analiachilia neno ili kutuponya. Bwana asifiwe. Watu hawalitaki neno, wanataka bla bla. Mungu anamwambia Yeremia, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru mimi Mungu. Kwa nini?
Ndio sentensi yangu. Nimesema utabarikiwa kwa sababu mimi Mungu nimesema, ambaye niko ndani yako Yeremia, uwe na uhakika hao watu watabarikiwa. Nikisema Yeremia pita kulia, kwa sababu ndio neno langu mimi Mungu nimesema, limetoka kwenye kinywa changu, uwe na uhakika lazima uvuke. Tunalitumiaje neno ili tuwe na nguvu ya kukaa juu ya kila kinachosimama kutupinga? Neno hatulitaki. Wakati huo tuna vita mpaka kwenye masikio. Kila ukigeuka vita, mkono wa kulia vita, mkono wa kushoto vita, ukitembea kwenda mbele vita, ukisema ngoja nirudi nyuma angalau kuna usalama, unakutana na livita likubwa afadhali ya mbele. Ukigeuza kichwa namna hii afadhali ya jana. Yaani kila kunapokucha afadhali ya jana. Lijue neno basi. Unajua mimi ni mtoto, unajua mimi kanisani kwetu, unajua. Maana watu wanatafutaga vivuli, vivuli. Halafu siku hizi watu wana tabia ya namna hii. Tunahubiri hapa injili, eh? Unasikia akitoka, yani leo injili ya leo fulani angekuwepo. Yani angekuwepo leo. Lile lilikuwa la kwake. Sikiliza, ndio maana hayupo. Hili ni la kwako, usijibalaguze. Kristo apewe sifa. Kanisa tulilo nalo leo, kumbuka, ni la nyakati za mwisho, kwamba ni kizazi cha unyakuo. Wapendwa, tunahitaji akili ya ziada kuishi duniani. Shetani anapambana asubuhi na mchana, jioni na usiku, ili kuhakikisha analikandamiza kanisa, maana anajua kwamba ana wakati mchache. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Ukifanya utani na Mungu, utaishi kwenye ahadi za Mungu ambazo ziko mdomoni kwako, hujawahi kuziona. Hujawahi kuziona. Ukianza kuimba, jamani Yesu ni mzuri, yeye anaponya na wagonjwa, wewe ni mgonjwa mpaka kwenye nywele. Asa wewe fikiria mtu kama huyu ambaye alianza duka kubwa kabisa limejaa kila kitu. Baada ya miaka mitatu unakuta si tunachokiamini. Ukianzisha biashara, Kristo apewe sifa, kwa sababu unanunua kitu 1000 unakuja kuuza 1200, si ndio? Kwa hiyo kuna faida ya 200. Leo umeuza umepata faida ya 200, kesho 200, kesho kutwa 200. Alafu sasa huuzi kitu kimoja, unauza vitu vingi. Hizo 200 200 hapo tukusanya, tunachokiamini lazima duka liendelee kufanya nini? Sasa wewe mbona la kwako linapungua? Ulianza na chupa 10, leo una chupa 2. Usipopata akili ya kiroho ya kujua nafasi yako kwamba hivi mimi ni nani, wakati Mungu ananiweka kwenye tumbo la mama yangu alijua mimi ni nani. Okay, nilipotoka Mungu amenichagua niwe nani. Nawezaje kulisema neno halafu hilo neno likazaa chanya ndani yangu? Watu wengi wanalisema neno halafu neno linazaa hasi badala ya kuzaa chanya. Anasema utasema kila neno ambalo nitakuamuru. Jifunze kulitumia neno la Mungu sawa sawa. Usijidharau. Usiseme mimi ni mtoto sijui. Ukiona leo wengine tunahubiri, hatukuanza leo. Haya maisha ni safari. Kadri umri wa kimwili unavyokuwa, uwe na uhakika hata umri wa kiroho na wenyewe una hatua ya kukua. Lazima uanze na 1, kesho uende na 2, kesho uende na 3, 4, 5, mpaka Utafika mahali ambako Bwana anataka ufike. Cha muhimu, usiwe mvivu, usiwe kama Yeremia, usipende kujitetea. Kuna mtu anaweza akasema, yani yule dada unajua ana neema tu. Ufalme wa Mungu unatekwa na walio na we kaa tu hapo umetoa macho. Yani mimi kwa kweli, yani mimi kwa kweli. Yani hiyo yani itakufanya uishi kwa shida duniani. Na usipokuwa makini, shetani atakupeleka jehanamu ya moto. Yani huo ndio ukweli. Haleluya. Kristo apewe sifa. Yaani wale wa kumiliki na kutawala duniani, eti leo mapepo yanaamua tuwe akina nani. Mahali ulitakiwa kuwa na biashara kubwa toka umeanza biashara, leo wachawi wakirusha tu mawe kidogo pa wanaigonga biashara. Yaani siku hizi nikifungua duka siuzi, biashara mbaya ni ushamba wako. Unanielewa? Ni ushamba wako wa kutokulijua neno ukalitumia sawasawa ili likupe kuvuka. Yaani leo wachawi wanaamua sisi tuwe akina nani. Na tena sasa hivi hakuna watu ambao wanaonewa kama watu waliookoka. Na shetani akishajua tumeokoka, najua hapa hapa kila siku, leo kaleta nyau, kesho kaleta hiki, kesho kaleta hiki, kesho kakuletea kile, kesho kakuletea hiki. Yaani vinakuja kila siku vinaachana. Unafika ofisini unakuta mavi kwenye mlango wa duka, unakaa unalia, jamani leo nimekuta mavi dukani. Unaenda kesho unakuta kuku amechinjwa mlangoni, unabakia tu unalia. Ukiamka kesho ukienda unakuta nywele zimenyolewa kichwani. Yapo kwa Wakristo. Kwa unakuta siku zote ni mbwembwe tu, mbwembwe tu, mbwembwe tu. Lakini ukiendelea ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi, Yesu Kristo apewe sifa. Ule mstari wa 8 maandiko yanasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kristo apewe sifa. Naomba nikutie moyo. Unataka kufaulu kwenye ahadi ambazo Mungu ameziweka juu ya maisha yako, cha kwanza kabisa usiogope. Sio kama umenielewa. Usiogope. Wakristo wengi leo tumekuwa waoga sana. Tumekuwa waoga sana. Yaani shetani anatutishia tishia na sisi tunaogopa kweli. Wakati mwingine mtu anakupigia simu saa 8 usiku, mama, yani sijalala, huko nje kuna vitu vinacheza. Wanakubipu kidogo kwa sababu wanajua wewe ni mwoga. Ukishaogopa wao ndio wanapata mlango, na hakuna mlango ambao unampa shetani nafasi kumtawala mwanadamu kama roho ya hofu. Hofu ni tanzi kubwa sana kwenye maisha ya watu, lakini Mungu anamwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, maana niko pamoja nawe ili nikuokoe. Hivyo hivyo ulivyo, haijalishi kwenu ni watu wanaotambika sana, haijalishi kwenu ni watu wa maagano sana, haijalishi kwenu wamebeba mila na desturi za namna gani. Sikiliza nikwambie, lijue neno la Bwana halafu usiogope. Utakapoacha woga, uwe na uhakika hata vita ikiinuka, utakaa kwenye hiyo nguvu, kwenye hiyo hali, na utavuka, halafu utashinda salama. Mwambie jirani yako, usiogope. Moja ya silaha ya ushindi ni ujasiri. Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa?
Moja ya silaha kubwa ya ushindi kwa watu waliookoka, naomba nikuwekee ndani yako. Ndio maana unaona nikifundisha huwaga natamani wazaliwe watu majasiri, wazaliwe watu majasiri wasioogopa jambo lolote, wanaoweza kupenya mahali pasipopenyeka. Usiogope, kwa sababu sio wewe unayeweza kusimama ukajitetea kwenye jambo lolote. Mruhusu Mungu akae ndani yako, litumie neno la Mungu sawasawa, halafu kaa kwenye zamu. Saa vita imekuja, mwambie Baba, mimi ninakwenda kimwili kwenye vita, lakini kwenye vita hii wewe uko rohoni, utapigana wewe, ninakutanguliza wewe kwenye hiyo vita. Mwambie Baba, wewe ndio mpiganaji wa hii vita. Usiogope vita vikiinuka, usiogope majaribu yakija, maana wakati mwingine majaribu ndio daraja la kuvuka kwenda kiwango kingine. Kinachowaangusha watu wengi, watu wengi wamekuwa waoga wa kuyakabili mambo. Tatizo liko wapi? Watu wanayaangalia mambo kwa macho mawili, jicho la tatu halifanyi kazi. Niliwahi kuambia mahali kwamba nimejizoesha hivi kwenye maisha yangu, kila kitu kinapokuja mbele yangu lazima kwanza nijipe muda wa dakika hata mbili, hata sekunde kukitafakari kwamba okay, hiki kinachotokea ni kwa ufalme wa Mungu, ni kwa ufalme wa shetani. Ndio njia zenyewe ninazokufundisha hizo. Kila kinachotokea mbele yangu unajipa dakika moja, sekunde kadhaa, unatafakari, okay, kabla sijajibu, nikijibu ufalme wa nani utajengwa duniani? Umeelewa? Hata kama ninaongea na mme wangu, kabla sijamjibu chochote, unatafakari kwanza, okay, hiki ninaujenga ufalme wa Mungu ama ninaujenga ufalme wa shetani? Ukipata hayo majibu hutakaa ukosee, kwa sababu kama ni cha shetani, Mungu atakupa hekima na maarifa ya namna ya kukikwepa, kwa hutaangukia kwenye hilo jaribu. Kama Mungu ameruhusu hilo jambo litokee, uwe na uhakika ni lazima akupe na mlango wa kutokea. Hata kuacha tena, nasemaje? Sitaacha jaribu lije lenye kuwazidi kiwango cha imani mlio nayo. Kila jaribu linalokuja kwako uwe na uhakika ni sawasawa na kiwango cha imani ulicho nacho. Anasema usiogope kwa sababu ya hao, usiogope kwa ajili ya kila mmoja anayesimama juu yako kukupinga. Ndani yako unalo neno, ndani yako unayo mamlaka, ndani yako unayo nguvu ya Mungu ambayo hiyo itakusaidia kukanyaga uvuke upande wa pili. Usiogope. Na kati ya neno ambalo limeandikwa mara nyingi kwenye Biblia ni pamoja na neno usiogope. Limeandikwa sana. Fuatilia tu usome. Usipolinyanyapaa neno utaishi kwa ujasiri sana duniani. Maana neno litakutia nguvu, neno litakujaza, neno litakuimarisha, neno litakupa nguvu. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Toka tumeanza kujifunza Jumapili, kuna kitu umepokea, kuna mahali umesogea, kuna vitu umejengwa, na leo ndo siku ya tatu. Neno la Mungu linapokuja siku zote uwe na uhakika linataka kujenga. Nikutie moyo, unataka kuzifikia ahadi ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako, toka kwanza kwenye roho ya hofu. Kwa mfano, waombaji wengi makanisani leo wameshindwa kusonga kwenye maombi kwa sababu ya vita inayoinuka. Unakuta afadhali nikae tu nyumbani. Mungu ya kwenu, usiogope kwa sababu ya vitisho ambavyo vimekaa mbele yako. Usiogope kwa sababu ya biashara ulio nayo. Utakapomjua Mungu sawasawa, uwe na uhakika nguvu ya Mungu itaingilia kati, itafanya mageuzi katika ulimwengu wa kiroho. Inapofanya mageuzi, viko vitu vipya vitatokea kwenye maisha yako. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope, usiogope. Mshike Mkono, mwambie usiogope, jaa nguvu na ujasiri, maana tunalo jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo apewe sifa. Ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Yesu asifiwe. Unajua tuna maneno ya Mungu ndani yetu kwa sababu tumelijua neno. Na Biblia inasema kwamba eti kimtokacho mtu ndicho kilichojaa, eh? Ndio hivyo, eh? Si ndio wasomaji wa Biblia? Yesu Kristo asifiwe. Sasa wewe rafiki yangu unakaa kwenye kideo kuanzia saa 3 usiku unaangalia kitu mnaitaga season ya Kikolea ambayo ina maudhui ya Kikolea mpaka saa 9 usiku. Huku kwenye akili yako kinachojaa ni zile desturi za wapi? Kwa hiyo mkikaa wawili mnaanza, uliangalia ile season ya jana? Ndio bwana. Umemuona fulani, alikuwaje? Yani usiku umekesha unaangalia season. Ulipoamka asubuhi ukakutana na rafiki yako mkaanza kujadili. Ukilala utaota nini? Maisha yako yatakuwa nini? Matokeo yake tunaanza kugombana na watoto. Yaani watoto hawa bwana wavivu, hata kusoma hawasomi. Wewe si ndio mvivu wa kwanza? Ndio maana mnafeli shule kwa sababu hamsomi. Ah, jamani, mbona unawaonea watoto jamani? Si wamejifunza kwako. Kitoto kikitoka tu shule kinafika kinatupa madaftari kwenye remote katuni. Hivi unajua kuna vitu tunavifanya vya ajabu sana pasipo kujua kwamba tunachokula ndicho kinachojaa tumboni, halafu ndicho kitakachotoka. Kwa hiyo katoto, ngoja nikupe ushuhuda wa mtu wangu wa karibu sana. Amezaa mtoto wake. Katoto kakilia, wanasemaje? Mwashieni katuni, kanawashiwa katuni. Kakitaka kula kanapewa, kanawekewa mbele ya katuni ndo kanalishwa. Kakiwekewa katuni kanatulia, kanakula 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 haraka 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 haraka, halafu kanaachwa, kanakaa kuangalia katuni. Muda wote kameshinda kwenye katuni, hakajajua kuongea. Baadaye kakaanza kujifunza kuongea. Hivi ninavyoongea, mtoto anaongea lugha ya katuni. Akaniambia, dada Epi, mtoto wangu hajui kuongea. Nikamwambia, we, mimi nilishakukataza huyu mtoto kukaa kwenye katuni. Sio kwamba hajui kuongea, anaijua lugha aliyojifunza, hiyo ndio lugha mama kwake. Kumbuka mtoto anajifunza lugha mama kutokea pale kwenye lugha anayoikuta wakati anaanza kuongea. Anataka kula, unamlisha na katuni. Akitaka kucheza anacheza na katuni. Akitaka kulala, mwekeni katuni ndo atalala. Atajifunza lugha gani? Aliniambia, mama, nimekoma, nitakuwa mwalimu wa wanawake. Wanawake wengi leo wanalelewa watoto na katuni. Ndio dunia tulionayo. Kwa hiyo watoto kwenye fahamu, kuna mtoto mmoja mkubwa kabisa alikuwa yuko sekondari. Akikaa shule kuna katuni zake alikuwa anazipenda. Mwalimu wakati anafundisha, yeye si ameshika kalamu, anachora zile katuni kwenye daftari.
Kawaida kabisa. Tunawalisha nini watoto wetu? Mama, saa ikifika umenyosha miguu namna hii kwenye filamu ya kwanza inaisha, ya pili inaisha, ya tatu inaisha. Halafu ukiangalia kinachoongelewa mule, watu wameenda bichi, wamemaliza kule bichi, wakaingia gesi, wakaenda kuzini. Ndio unaangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni unaunguza na maharage. Hey, hebu kimbieni mkaangalie maharage yanaungua. Anaangalia filamu. Halafu yani kwa kweli maisha magumu sana. Acha ujinga. Maisha magumu unataka yajilete yenyewe. Wakati wa unajaza katuni, unajaza filamu. Mwenzio akiigiza filamu anaingiza hela. Aliwahi kuongea siku moja kakaangu Mgogo. Mtu anaamka asubuhi anaanza kumwambia, yani bwana jana Yanga walicheza sana. Yanga Simba, Yanga Simba. Mwenzio anaingiza hela, wewe unabakia kupiga kelele kama kichaa. Huna hata 100 mfukoni. Uko tayari tuombe? Tumeanza leo maombi ya siku 3. Na tunatamani kumuona Bwana akituvusha kwa namna ya tofauti sana. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya.